Baby, baby, baby. Baby yake mie. Mambo.
Ulikuwa wapi?
Ah, jamani. Kwa sababu unajua kabisa sheria mwanaume anapokuja ndani na zawadi lazima umpokee au?
Inategemeana na zawadi yenyewe. Hii zawadi uliotoa kwa mwanamke wako ndio unaniletea mimi?
Tena. Mwanamke tena.
Hivi wewe Hamisi, hizi dharau zitaisha lini?
Sasa nimekudharau kipi jamani? Eh?
Yaani unatoka kwa mwanamke wako huko afu unaniletea mimi zawadi.
Sikia. Unajua bado upo nyuma sana na maendeleo wewe. Wewe nakuona kabisa yani wivu wako toka wivu wa vita vya maji maji mpaka sasa nakuona kabisa unakusumbua. Sasa nisikilize, hebu shika kwanza huu mto shika. Haya, huo mto umeusikiaje? Eh? Haya, unuse, umetoka kwa mwanamke. Umetoka kwa mwanamke. Nisikilize, acha wivu wa kipumbavu. Sikia, unaona hii mito? Hii mito ni mito. Wewe mwenyewe unaona umeushika hapo umesikia. Ili mto na ili ulikuwa umeligamia tofauti kabisa. Au mamito unaenda kununua huko, sijui ulinunua wapi, unajua mwenyewe mamito amejaza majinsi kibao. Nimeenda kuchukua hapa mito. Hii mito inapatikana kwa mwanadada Shuma tajiri kwa bei rahisi kabisa. Anakopesha ndani ya wiki mbili kwa shilingi 10,000. Endapo kama una mito miwili ni shilingi 20,000. Na pia vile vile kama una cash unaenda na shilingi 8,000 na kupatia hii mito. Anapatikana mitandao yote ya kijamii. Kwa habari za kwenda kuletea zawadi, mimi nimejitutumua huko, nimetoa hela yangu na kuletea zawadi, unaanza kuniambia habari za kutoka kwa mwanamke. Hizo mambo sifagilii. Si unajua ile? Alafu sisi wauni namba ile. Unaelewa? Mtu umeupenda hujaupenda?
Unaupenda.
Nimeupenda, shika, angalie vile wivu tu.